وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Naam, na kama ulikuwa unamaanisha sunna ya kufuga ndevu
Mfano kama huu unafuga ndevu.
Naam, ni ulizo nzuri. Anasema zama za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituamrisha, akawaamrisha maswahaba, ufu liha, wekeni ndevu zenu mziache, mzipe zinawiri, mtafautiane na Mayahudi na Manaswara kwa kuwa wao wanazinyoa ndevu zao na wanaacha sharubu. Ikawa katika Uislamu sunna kunyoa ndevu ni kosa na kuziacha ndo sheria na ndio dini na ni alama ya kheri na watu wazuri. Sasa zama hizo, leo kuna watu wanakuwa na madhari ile ile, picha ile ile, lakini wanafanya matendo mabaya ya ukatili na ujambazi kwa madai kwamba ni Waislamu tena wenye sunna, halafu wanafanya matendo machafu kama hayo. Unamkuta mtu anakamatwa mbele ya vyombo vya habari, kuna mandevu mengi, amevaa nguo fupi, makesuna picha, alafu wanadeklare huyu amemchinja mtu, na kumbe nimefanya hivyo kwa ajili ya Allah. Watu wanaona kitu kama hicho. Sasa anauliza, hii kwa kweli haoni kama ni kudhalilisha au kuitusi dini ya Uislamu? Ndio, na ndio malengo ya maadui, ndio malengo ya maadui. Hawa maadui wa Kiislamu hawana uwezo wa kufanya mujabaha na Qur'an, resistance ya kuziwia Qur'an isisikizwe na watu hakuna, kwa sababu ni ilmu hii, hakuna ilmu kama hii wallahi. Hawa watu wa kawaida pengine hawana ile uwezo, kapasiti ya kuelewa, lakini wasomi wallahi, kama mtu ni msomi amesoma science, akishika Qur'ani akaisoma, hana dakika 5 za kukubali kama hiki ni kitabu cha Mungu. Hana dakika 5 kuendelea kupinga kama Qur'ani si kitabu cha Mungu, huyo mtu si msomi. Ina dalili na vitu vya kuonyesha wazi kwamba haya maneno yamo ndani ya Qur'an, si maneno ya mtu. Hata kama roho yake itapinga tu, atapinga, lakini maneno haya ni ya Mungu, kwa sababu ndani ya Qur'ani humu kuna ilmu. Saa ile mtume alikuwa anaziongea, anaongea hayo maneno, dunia wala haijui hayo mambo yatakuwa siku gani, haijui wala yatakuwa siku gani, lakini ndani ya Qur'ani yameelezwa. Na siku ile waliyagundua wazungu, walijitapa sana, lakini wakaambiwa haya tuko nayo karne ngapi ndani ya Qur'ani. Sasa huyo msomi akishaona kitu kama hicho, hata kwambia maneno sio ya Mungu. So Muhammad zama ile hayo aliyetoa wapi? Na hakusoma na hakutembea, hakusoma na hakutembea.
An-Nusra TV, elimu na maendeleo.